Kuna watu wameendelea ku make headlines. Hawa si wengine bali ni Barnaba na Elfire wakiwa na trend fulani hivi tunasema unisex. We all know kwamba fashion industry imeendelea kukua kinoma noma, especially kwenye hii karne ya 21. Mambo yamekuwa ya moto sana sana likija swala zima za la unisex trends. Nikiongelea unisex trends, fashion styles, namaanisha hii ni ile trend ambayo inaweza ikavaliwa na watoto wa kike pamoja na wa kiume, na mavazi hayo yanaweza kuwa magauni, mashati, suruali, sketi, hata accessory mbalimbali za mwilini kama vile vikuku, hereni, saa na kadhalika. Kibongobongo hii trend ilishika kasi sana kama kuanzia miaka 3 hivi hapo nyuma, ambapo tulimuona msanii mkubwa kama vile Diamond Platnumz akiwa amevalia kikuku, ambapo watu walimsema kinoma noma, wakasema jamani, haya ni mambo gani? Vikuku tumezoea wasichana kuvaa, lakini ukiangalia mbele tulishakuwa tumemwona mtu kama Dwayne Wayne pamoja na Chris Brown wakiwa wamegonga vikuku. But pia tuliweza kumuona modo na mfanyabiashara Kalisa ambaye akiwa amevalia viatu vya kike, ambapo yeye Kalisa alidai kwamba bana yeye alikuwa kazini, ukimlipa mtonyo wa maana yeye yuko tayari kuvaa chochote kile. But the same time pia tuliweza kumuona Twaha kutoka Mabantu akiwa amevaa gauni la kike kabisa na akamalizia na socks na viatu fresh. Well, mapokeo ya hawa wote miaka 3 nyuma hayakuwa fresh kwa sababu watu wengi hapa Bongo waliendelea kupinga hii trend ya nini ya unisex. Fast forward miaka 3 mbele tunakuja kukutana na Barnaba Classic Mopao na another guy ambaye anaitwa Eli, huyu ni fashionista, wakiwa wamegonga style za kike. Barnaba yeye ameonekana mara mbili tofauti. Mara ya kwanza akiwa amevalia leather skirt na shirt kama unavyomuona hapo, alikuwa na pose mwenyewe kafurahi. Lakini mara ya pili alikuwa amevalia gauni kama unavyomuona hapo kwenye screen yako. Eli yeye alichagua kuvaa kama overall dress fulani hivi na akapose, aka-accessorize, maisha yakaenda. Mimi bana najua ni mzee wa fashion, nakubali swala zima la gross of fashion, lakini nahisi kuna trend zingine zinaweza zikakupatia nini fedhea. Drop your comment niambie wewe unaonaje hizi trend. Is it a trend ambayo unajiona wewe unaweza ukafanya au ukamuona kaka, baba, anko wako akavaa na ukasema fresh tu? Drop your comments kupitia Instagram page yangu @LilianeMasuka. Pia unaweza ukanitumia SMS au WhatsApp kupitia namba unayoiona hapo kwenye screen yako. Uniambie umeonaje hii trend ebana da. So nimeshakwambia kwamba siku ya leo na vitu vingi. Right now naenda kukupatia
Storm.